Mwanaume hata wakati mwingine akija na 1000, mke baki kuwa mnyenyekevu, jipinde, njoo uwe mwanamke wa methali, tafuta, ipo siku ya baba atapata hela. Usimuache, usimtukane, usimdharau kwa sababu ya 1000. 1000 jamani, hivi naposema 1000 mnanielewa? Lakini jamani, kuna watu wanaishi vibaya, wanaishi maisha magumu. Mimi si nilikuwa na 2000 humu kwenye diary yangu. Ngoja kwanza niangalie ipo, au kama kuna mtu ana 2000 hapo anipe. Mbona wewe 2000 nilikuona hapo? Acha kunitoa kwenye somo. Ilikuwepo kabisa 2000 yangu hapa. Nani ana 2000 anipe? Au na nyinyi ndio wanaowazungumzia? Unaiona hii 2000? Huu ni mshahara wa mtu wa siku. Kuna watu wanafanya mama ntilie wanalipwa hii hela per day. Humu atoe nauli, humu ale chakula, alafu humu alipe kodi ya nyumba. Kwa siku hii analipwa 2000. Huyu anayelipwa 2000 na yule anayelipwa milioni 1 wanalingana, eh? Anavyoliwa huyu wa shilingi 2000 ndivyo atakavyoliwa yule milioni 1. Wakati mwingine mwanaume akija na hii 2000 akwambia, mama, ndiyo niliyoipata leo. Amenyanyua mizigo kule, mifuko ya michele, amenyanyua maharage, amebeba mifuko na mifuko, amepata hii 2000. Kama kweli ni kwa uaminifu ameipata, ipokee mwanamke. Mwambie baba, naitangazia mikono yako, ipo siku itapata hela. Sio akileta mwambie, kwani shilingi ngapi inayo hela? Hebu chukua hela kako. Unamrushia rrrr. Ambia mimi sio mwanamke wa hadhi. Sio mwanamke wa hadhi hata siku moja. Wewe una hadhi ya shilingi ngapi wewe? Una hadhi ya shilingi ngapi ambayo mwanaume leo anakupatia hii hela? Unaiona si ya thamani. Unajua jasho lililomtoka mpaka akapata hii hela? Kuna watu wamepoteza mpaka viti vyao kwenye mahusiano kwa sababu tu ya hichi kinachoitwa hii hela. Ndoa zimevunjika kwa sababu mume hana na ameenda kukutana na wenye nazo. Sikiliza, pesa ilete amani, na pesa haiwezi leta amani, na haiwezi kununua amani. Amani ni kitu kingine, asikwambie mtu. Huyo mume anaweza kuwa na matrilioni na anaendesha magari makubwa, lakini akawa balaa huko ndani na magonjwa akakuletea. Rizika na hicho ulicho nacho.